Mjini ukiitwa wanataka modern gospel, ndio wanaolitaka. Pokea magari, napokea. Pokea makontena kutoka China, napo. Unapokea makontena wakati hujawahi kuuza hata nyanya, hujawahi hata kuuza mapapai, unapokea makontena, hujui hata kurudisha chenji ya kioski chako, unasubiri makontena kutoka wapi? Unapokea magari, simu yako tu kuweka vocha inakusumbua. Hivi hilo gari utaweka mafuta kutoka wapi? Kama sio kwanza kusumbua watu, nijazie lita 2, nije naomba. Uliomba la nini? Mungu saa nyingine anakupa vitu kulingana na uwezo wako. Hivi unajua kinachofanya mpaka uishi na mume wako mpaka leo? Unaelewa? Kinachofanya mpaka leo uishi na mume wako ni kwa sababu humjui. Humjui, mimi nakwambia humjui. Achana na kujua mnayoifahamu nyie. Kujua kwa maana ya Kiswahili, humjui. Unazaa naye, bahati mbaya humjui. Siku utakapomjua, na mimi sina uhakika kama utaendelea kuishi naye au mtaachana. Sijui kanisa tunalipeleka wapi. Sijui usanii huu utaisha lini makanisani? Huu usanii utaisha lini? Najua hapa kuna watumishi wengi wananifuatilia kwenye mitandao. Nawaambia kama tusipowaambia ukweli hawa watu Mungu ametuwekea wakae chini yetu, tutakuja kulipa, tutakuja kulipa. Tutatoa hesabu ya hawa watu. Kwa sababu Mungu akisha kupa umati wa watu ukakuamini, ukakaa, ukawa unaenda, unarudi, unapanga programu, wanakuja. Hawa watu wanaamini wewe ni mdomo wa Baba aliye juu. Wanajua watapokea vitu kutoka kwa Bwana. Sasa wewe mnakuwa blinded. Yao huoni nini, una amani tu. Angalia jirani yako, ukiona anabadilika sura ndio huyo anayemshughulikia. Mwanamke ukimpenda sana na akajua kwamba unampenda sana, wanatunyanyasa sana. Maana najua huna kwa kwenda, unampenda sana. Ndio maana wakati mwingine tunawaonyesha kama hatuwapendi sana, tunaogopa tukiwaonyesha mna change. Ndio maana angalia ndoa zote ambazo mwanaume alipenda sana mke wake, ni chache sana zimesurvive. Nyingi zilishaisha. Kwa sababu gani? Kuna tu mwanamke tujinga kakipewa heshima kanaitumia hiyo heshima kama nyundo. Yaani nyie mtaibiwa mpaka mnyooke. Na mimi naomba waendelee kuwaibia, labda mtashika akili. Unaona mtu hashughuliki na maisha yako ya kiroho. Yaani hakuonyi kwa dhambi yako, hakuonyi kwa matatizo ulionayo, hakuonyi vile, yaani hashughuliki na dhambi ulizo nazo. Hushituki. Hivi anakuandaa kwenda mbingu gani? Kwa nini ashituki maisha yako ya kiroho yasivyokwenda sawa? Haulizi binti unakaa na nani? Maisha yako yakoje? Wakati maisha yako yote yani ni uzinzi mtupu. Kanyumbu liko panga umepangiwa uzinzi, nguo unazovaa uzinzi. Yaani kuna watu kutoka kiatu mpaka nywele umalaya. Yaani nywele za mume wa mtu, nguo za mume wa mtu, kiatu mume wa mtu, nyumba anayokaa mume wa mtu. Alafu yupo kanisani anaabudu na kurembua pepo mkubwa. Unarembueje macho wewe mwizi? Umeiba waume za watu. Nenda shule jiendeleze. Unalaumu tu kwamba hajakusomesha. Mbona na wewe umefaulu kwenye umalaya, walikusomesha? Unavyobadilisha wanawake kama viatu, walikusomesha wazazi wako. Mbona hiyo ndio umekomaa nayo mwenyewe? Kwa nini ungebadilisha juhudi ya malaya ubadilishe iwe juhudi ya kutafuta masomo? Ungeenda mbali. Ndio maana mpaka leo Mtu mzima huna mpango wa kuoa, ni kuharibu tu watoto wa watu. Oa, ngoja nijipange. Utajipanga saa ngapi? Una wanawake 6 mpaka leo. Umewapanga foleni, hawajuani. Kila mmoja anasema huyu nafikiri atanioa, atanioa, kumbe jambazi. Kama kuna maajabu duniani ni haya nayo yaona leo, kwamba mzinzi na yeye anashangilia. Yaani naye anasema waambie akina nani? Nasema na wewe, acha kuwachanganya vijana wa watu. Ndio maana unashangaa watu wanaimba wote. Nilisema kipindi kile wanaimba wote, alafu unashangaa wanakulana humo humo. Unajiuliza imekuwaje? Kumbe kunguru hawezi kuimba na kuku, hawezi kuimba na vifaranga vya kuku, lazima vitafune. Kumbe papo pana ego, na yeye ana macho makali, na yeye anaondoka na vya kwake. Kwa hiyo wote wako humo humo, wanapiga step, wanakulana humo humo. Mwenyekiti anakula sauti ya kwanza, katibu anakula sauti ya pili, sijui nani anakula sauti ya ngapi, haka kabinti kanakula huyu, huyu anakula huyu. Hivi tunafanyeje hiyo kazi ya Mungu? Toka kujua. Wewe unadhani kwa nini mume wako simu yake password yake utafikiri flyover za Union? Yaani anaenda hivi anashora na ili tu ifunguke. Anachokificha hapo anaogopa siku kijua ndio mwisho wa ndoa yenu. Unaishi naye kwa sababu hujui. Na mimi nakushauri kama mama uko hapa, na mwingine unanisikiliza kwenye radio, mwingine unafuatilia YouTube, na kuonya wewe mwanamke unayenisikiliza, achana na simu ya mume wako, ione kama kituo cha polisi, ili muendelee kuishi, mulee watoto mpaka mwisho wa safari. Hiyo pekua pekua itakukost. Na kuna sehemu ukikemea ulevi ndio mwisho wako wa kualikwa. Kwa sababu wanakuona ni bonge la mhubiri wa ajabu, yani mshamba. Hujui dunia imebadilika, sijui nini, wanajisifia kuipaka rangi pombe. Sasa kama pombe inafaa, mbona ukiwauliza walevi wenyewe hawataki kuoa mlevi? Yaani mlevi mwenyewe anataka binti kaliko tulia. Unamuuliza wale wanaokuhudumia baa, si ndio vizuri muoane muwe level? Sasa we wale hapana. Wale wakanyaga twende. Wako wanaume mpaka leo wanapiga wake zao. Miaka hii hata ng'ombe dume aliwezi kusukuma jike. Hata jogoo hawezi kung'ata tetea. Mnafahamu tetea? Yaani kuku jike. Sijui kuku jike huku mnasema. Sasa jogoo mnamfahamu? Ni yule dume. Sasa uliwahi kuona inafukuza nani yule kwa maana ya kupigana? Kabisa. Jogoo lile dume linamwambia maneno matamu matamu yule nani linafanya hivi, yani ni kama linasema nitakununulia kitenge, nitakununulia kitenge. Yani linamwambia maneno matamu matamu, yani anambembeleza. Kwa sababu mwanamke ndiyo kiumbe pekee hakina kwao. Mwanamke hana kwao mpaka mpate mwanaume mwenye akili timamu amthibitishie kwamba hapa ni kwao. Mwanamke hana kwao kwa sababu wanawake anapozaliwa, kanapokuwa kabinti kako pale nyumbani, maneno kanayoambiwa ni ya kufukuzwa. Utasikia tu ujifunze kupika ukienda kwako, ujifunze kufua ukienda kwako, ujifunze kufanya hiki ukienda kwako. Yaani katoto kanakuwa kanajua hapa sio kwetu. Nawaambiaga wamama, wakati mwingine mnawacha waume zenu sebuleni, unapika mwenyewe jikoni, ni kwa ujinga wenu tu. Yaani unaweza ukamlazimisha mume wako mkapika wote kwa lazima. Wewe nenda tu kwenye mwenye switi, fyatu wa umeme. Alafu mwambie hey, giza. Alafu simu yangu imeisha chaji. Kwa hiyo naomba simu yako nikamulikie.
Unafikiri atakupa simu kamulikie? Atakachofanya atakwambia, sasa itakuwa ngumu kushika simu na kusonga ugali, ngoja nikakushikie mimi. Analinda simu yake. Mutapika wote mwanzo mwisho, mutasaidiana na kusomba sufuria, mboga, vitu gani, kwa sababu analinda simu yake.
Maana usiwatishe watu kwa cheo chako, kwa sababu utawakuta na wewe mahali watakutisha. Sasa wewe ndio yule niliyekukuta. Unakumbuka yale tuyache. Tuyache, umefika na wewe kwenye eneo langu. Umejileta mwenyewe kwenye 18 zangu, sasa penalty inapigwa. Kwa hiyo mheshimu mtu. Ndio maana unasema mheshimu mtu hatusiyemjua, kwa sababu huwezi kujua kesho na kesho kutwa utamkuta yeye ni nani. Usimdharau mtu wa leo, hujui kesho yake itakuwaje. Kwa sababu Mungu alivyo wa ajabu, anafungulia mifereji ya baraka, mifereji ya nafasi kulingana na mtu. Leo yuko hivi, kesho namkuta na mwingine. Ndio maana unasema kila unayemuona mpe heshima yake. Huyo jirani yako unayemuona hapo, si unamuona wa kawaida, lakini ni bilionea mtarajiwa ambaye miaka michache ijayo anaenda kumiliki makampuni makubwa, anaenda kumiliki biashara kubwa. Kama ungekuwa na akili sawa sawa, mwangalie vizuri, anza kujikomba kwake kabla mambo hayajakaa sawa sawa. Hebu msalimie, mwambie Bwana Yesu asifiwe. Mwambie nikumbuke kwenye ufalme wako, maana naziona baraka juu yako. Siku moja utakutana naye, anasema anapaki VX mbele yako, alafu anashusha kioo. Anasema Bwana Yesu asifiwe. Ni kama nakufahamu. Umenisahau wakati tulikuwa tuna wote morning glory na. Si unajuaga mtu mambo yakimnyokea hata rafuzi inabadilika, eh? Kabla mambo hayajakaa sawa na sali morning glory. Lakini mambo yakisha weka sana niko na sali morning glory. Na hivi na huwezi kunikumbuka. Niko napenda sana kukaa viti vya kati. Na wakati mwingine tuko tunakaa karibu na wewe. Mambo yameshakaa sawa. Sasa ndo kama ulikuwa unambania, unamfanyia vibaya, tunasema muombee jirani yako, unamuombea kwa kukumnyanyapaa. Ndio unagundua ningejua ni huyu, ningejikomba kwake. Usimdharau mtu.